Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Kulingana na majibu ya waziri, nafikiri anajua kwamba kabla ya mchakato wa kuondoa watu waliokuwa wanajulikana kama wenye vyeti feki au kugushi, kulikuwa na upungufu mkubwa wa watumishi kwenye sekta mbalimbali ikiwepo sekta ya elimu, kilimo pamoja na afya. Sasa kwa kuwa umejibu kwa data na imani unajua upungufu mkubwa, tungependa ulieleze bunge lako. Kwa kuwa kulikuwa na upungufu na mkaongeza tena upungufu ukawa mkubwa zaidi na mmeajiri kiasi hiki ulichokisema wewe, tunaomba kujua mpaka sasa kuna upungufu wa watumishi kiasi gani? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, Rais wa kwanza wa Zanzibar aliwahi kusema tumesoma hatukujua, tumejifunza tumetambua. Serikali ya Tanzania inathamini zaidi vyeti kuliko kuangalia taaluma na kazi ambazo watu wamefanya. Baada ya kutumbua, kuna watu walikuwa wamebakiza mwaka mmoja kustaafu. Ningependa kujua serikali imejipangaje kwa kuangalia mchango ambao waliutoa, kwa sababu wamefundisha watu, wengine ni wabunge, wengine ni mawaziri.
Aida, unahutubia, uliza swali.
Ningependa kujua kwamba mna utaratibu gani wa kuweza kuwalipa watumishi wale ambao walitumikia taifa hili kwa nani kubwa.
Swali lako la kwanza ni la takwimu za papo kwa papo. Sidhani kama Mheshimiwa Waziri atakuwa tayari, lakini kama alipo basi karibu Mheshimiwa Waziri kwa majibu. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Captain Mkuchika.
Nakushukuru Mheshimiwa. Niwakumbushe tu waheshimiwa wabunge wenzangu, tunapowauliza maswali wa mawaziri hatutakiwi kuwataka takwimu, maana hatutembei na takwimu kichwani. Kuhusu swali lake la pili, Mheshimiwa Spika, mimi nadhani hili swali humu ndani limeulizwa na tena na tena na tena na wanasheria wakafafanua. Maelezo yako hivi: mwajiri alikuajiri wewe akiamini kwamba vyeti ulivyompa ni vyeti sahihi, ndio maana ukaingia naye mkataba. Kile kitendo tu cha mwajiri kubaini kwamba ulimdanganya, umepeleka cheti feki, Waingereza wanasema ina nullify mkataba wako. Mkataba wako unakuwa null and void, unakuwa umejifuta kwa sababu upande mmoja umewasilisha taarifa ambazo sizo. Kwa hiyo hapa ndani hatujajipanga kumlipa mtu ambaye mkataba wake ni feki.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.